Na ngapi kule, kwa sababu tumekuwa viongozi ambao wamekuwa wanataka kufanya shortcut, kuimport vitu na kuweka vitu za rahisi. Ndio unapata sasa saa hii nilikuwa kule pia Mombasa, niliwaambia leo hii tajiri anasomesha pia maskini anasomesha, and that is why, oh, this is powerful. Thank you so much, my bro. Na akasema, wow, this is nice. Na hii umechora saa ngapi? Umefanya mpaka nikakatiza speech bwana. Hii ni talent, man. So tuko kuongea saa hii. Imagine watu wa mtandao ameniona tena akaniandika saa hii. Watu wa mtandao, hebu angalieni kutoka Nairobi, angalieni, angalieni. Hii lazima tutasupport hii tanda, hii talent. Niandikie hapa namba yako saa hii. So hii ndio ikaniambia enda waambie wa Kenya ya kwamba wamesahau agenda ya wale waanzilishi wetu wa Kenya. Ndio waambie kwamba Kenya isipoangalia viongozi saa hii, it will be a hopeless country in the next 30 years. Itakuwa kama nchi kama Nigeria ambayo watu wengi wamesoma lakini hawana kazi. Nyinyi hata wakati economy kuwa mzuri, na nikawaambia watu, when the economy is good, it's good for all of us. Kama uchumi ni mzuri, ajue ni Mluya, ajue ni Mkikuyu, ajue ni Mkalenjin, ajue ni Mmasai, ajue wewe ni Mkamba. Kama ni good, it's good for all of us. Kama ni mbaya, ni mbaya kwa sisi sote. And that is why we must unite together as we are preparing for the new leadership of this nation. Lazima pia tuangalie tunaenda wapi. Ndio juzi umeangalia nchi mdogo sana kama ile ya Burkina Faso, kijana mdogo ambaye anaitwa Traore, ambaye chini ya miaka 2 ameweza kubadilisha nchi ya Burkina Faso na akaweza kufanya nchi ya Burkina Faso kuheshimika duniani yote mzima. Lakini hapa Kenya, ati wewe kuwa rais wa Kenya lazima mtu sijui afike miaka 50. Na unaona hata mwalimu ana retire akiwa na miaka 60. Lakini mwanasiasa anataka afike sijui miaka mia ngapi ndio sasa ajue ya kwamba Wakenya ati ameretire. Nyinyi watu wa hapa Mai Mahiu, nataka niwaulize, mnataka tungoje mpaka tufikishe miaka 50 ndio tuanze safari ama tuanze saa hii? Wangapi wanasema tuanze saa hii? Kwa sababu hawa jamaa, mimi nikiwa kama tumepata uongozi saa hii, kwa sababu tunajua we are here for many years to stay, so we cannot mess up with the economy. Lakini wale wakifika pale, that's why they cannot run with the pace of the young people of the Gen Z, kwa sababu wanafikiria bado uongozi ambao wanatuongoza bado ni ule wa 1960, si ndio? Sasa sisi watu wa Mai Mahiu saa hii tumekuwa na mapromises after promises and the country cannot continue like that. Saa hii umeona nchi kama Marekani, nchi ambayo imeendelea, wanakuanga na finance bill mara moja for the entire period of the presidency, na hii inafanya hata investor anajua akileta pesa zake hapa haitakuwa na risk yoyote. Lakini Kenya kila mwaka finance bill, finance bill, finance bill, na hii inafanya investor ajui ile finance bill ya mwaka kesho itakuwa mzuri kwake ama itakuwa mbaya. Na hii ndio inafanya investor wanatoka Kenya wanaenda kama Tanzania, mahali ambapo they are sure of the investment, na hiyo ndio inafanya sisi tunakosa. So mimi nataka watu wa Mai Mahiu tuungane pamoja na tupendane na tu make sure kwamba Mai Mahiu inakuwa mahali ambapo tunafanya 24 hour economy. Kama ni mechanic akiacha pale spana inakaa pale mpaka kesho, akiacha.